Utaniruhusu Father kwa ufupi nipatie Mheshimiwa Riggy G moral. 193 inasema any public officer ama state officer ukishakuwa convicted of any offense or any decision kama ile yako ya National Assembly na Senate, hiyo ni sabbatical 2, kwa huwezi shikilia ofisi. But ukienda chini 193 sabbatical 3 inasema you shall be on the ballot because you have to exhaust all avenues of appeals or review. Kesi yako iko High Court of Kenya, bado inaendelea kusikizwa. Wakikutupa nje bado utaenda appeal, Court of Appeal. Hiyo ni miaka ingine 3. Wakikutupa nje bado utaenda Supreme Court. Hiyo ni miaka ingine 5. 2027 itakupata hapo. Kwa hivyo utakuwa kwa ballot, usidanganywe na mtu yoyote ule. Lakini usikimbie sana, enda tu pole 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 pole, ndio tuone Mungu kama atafanya haki. Ya mwisho, sisi tunakwambia Francis Ng'ang'a, Brian, Brandon, familia, sisi kama marafiki zenu, we shall make sure that Lucy atapata justice. The good news tumepata tukikaa hapa from court, tulipofunga ile hospitali, kwa sababu tulisema lazima ifungwe, kwa sababu madaktari waliofanyia dada yetu upasuaji hawana experience ya kufanyia mtoto wetu, dada yetu surgery. Na complications zote za sister yetu Lucy zilitokea after surgery. Wacha ile ripoti yao bandia inasema ati ilikuwa ni pneumonia. Nashukuru Ngumbao na marafiki wengine wote, tulifanya investigation yetu chini ya maji, tukatuma patients Bonoko pale, tukaangalia ni procedure gani mtu anafanyiwa akienda kwa surgery. Kawaida kila hospitali lazima uangalie kama uko na pressure, kama uko na any condition, pneumonia. Ukiwa na hiyo condition upelekwe surgery. So complications za dada yetu zilitoka